Lazima waeleze Watanzania ukweli, lazima waeleze wabunge ukweli, nini kilichomsukuma kwenda kukopa mikopo peke yake kwa ridhaa yake na kuja kuitumia kwa ridhaa yake, na kukopa fedha zingine usizipitishe kwenye mfuko mkuu wa serikali, unazichepusha unazipeleka moja kwa moja kwenye matumizi kwa ridhaa yako. Lazima Watanzania waambie.
Naamini hii si mara yako ya kwanza kusikia ama kujiuliza swali hili. Kwa nini mataifa mengi ya Afrika licha ya kuwa na rasilimali lukuki kama vile misitu, gesi, madini, ardhi yenye rutuba na nguvu kazi kubwa, lakini bado yanaendelea kutapatapa katika dimbwi la umaskini? Katika tafiti zangu nilizozifanya kwa kusoma makala, kusoma vitabu na kufuatilia wazungumzaji mbalimbali duniani wenye utaalamu wa masuala haya ya diplomasia ya uchumi, nimekuja kukutana na majibu ya kushangaza sana, lakini yanayosikitisha. Katika makala hii nitakuonyesha kwa undani majibu ya swali hili kwa kutumia maarifa kutoka katika vitabu viwili maarufu duniani. Kitabu cha kwanza ni Why Nations Fail. Kitabu hiki kinachambua kwa kina sababu za mafanikio ama kushindwa kwa mataifa mengi, hasa mataifa ya Afrika. Na kitabu cha pili ambacho nitakitumia katika makala hii ni kitabu cha The Confessions of an Economic Hitman. Kitabu hiki kinaonyesha namna gani mataifa maskini yanavyodhibitiwa kwa njia za kifedha. Lakini pia ili tulete mjadala huu nyumbani, tutaangalia mfano halisi kupitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Bwana Charles Kichere ya mwaka wa fedha wa 2023-2024. Why Nations Fail: The Origins of Power, Prosperity and Poverty. Mwandishi ni Daron Acemoglu, huyu ni mtaalamu wa uchumi kutoka MIT, na James A. Robinson, yeye ni mtaalamu wa masuala ya siasa na maendeleo kutoka Harvard. Kitabu hiki kimechapishwa mwaka 2012. Ni kitabu ambacho kimepata umaarufu mkubwa sana duniani kwa sababu ni kitabu ambacho kinavunja mtazamo wa kawaida kuhusu umaskini na maendeleo ya mataifa mengi. Kitabu hiki kinaweka wazi kuwa chanzo kikuu cha kushindwa kwa mataifa mengi sio ukosefu wa rasilimali, wala sio ukosefu wa elimu, wala sio utamaduni wa nchi hizo, ila chanzo kikuu cha kushindwa kwa mataifa mengi ni aina ya taasisi zilizopo katika taifa hilo. Wanazungumzia aina mbili za taasisi: inclusive institutions na extractive institutions. Inclusive institutions ni taasisi jumuishi, taasisi ambazo zinajenga usawa, taasisi ambazo zina uwajibikaji na demokrasia ya kweli ndani yake. Wakati extractive institutions, hizi ni aina ya taasisi kandamizi, taasisi zinazonyonya rasilimali kwa ajili ya faida ya watu wachache, huku zikiwaacha watu wengi wakiwa katika hali za kimaskini. Mataifa yenye taasisi kandamizi kwanza huwa na viongozi wasiowajibika, viongozi waliojawa rushwa, miradi hewa, matumizi mabaya ya mali za umma na ufisadi uliokithiri tena unaovunja mioyo ya wananchi. Sasa tukitazama Tanzania, tunaweza kusema tuna aina gani za taasisi? Jibu linapatikana katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere, ripoti ya mwaka wa fedha wa 2023-2024. Ripoti inaonyesha kuwa taasisi nyingi za serikali zimeendelea kupata hasara badala ya faida. Mfano, shirika la ndege Tanzania limepata hasara ya bilioni 91.8 kwa mwaka wa fedha wa 2023-2024, hiyo ikiwa ni ongezeko kutoka bilioni 56.6 kwa mwaka uliopita. Shirika lingine ni shirika la reli. Shirika hili limepata hasara ya bilioni 224 ikilinganishwa na bilioni 102 kwa mwaka uliopita. Shirika lingine ni shirika la mawasiliano TTCL limepata hasara ya bilioni 27.28. Hii yote inaonyesha bayana kuwa taasisi zetu nyingi ni taasisi kandamizi na si jumuishi, taasisi zinazolinda maslahi ya watu wachache huku zikinyonya rasilimali na hazitoi huduma za msingi kwa watu wengi. Kitabu hiki pia kinatumia mifano halisi. Kwa mfano, nchi kama Korea Kaskazini na Korea Kusini. Hii ni nchi moja ambayo imegawanyika mara mbili. Lakini Korea Kusini ni nchi tajiri kwa sababu ya aina ya taasisi walizonazo, wakati Korea Kaskazini bado ipo katika dimbwi la umaskini. Kwa Afrika, nchi ambayo imetumiwa katika kitabu hiki ni Zimbabwe. Chini ya Mugabe, taasisi zilibadilishwa kutoka jumuishi kuja kandamizi, na hapo ndipo ukawa mwanzo wa uchumi kuporomoka. Taasisi zenye misingi ya haki, ushirikishwaji, uwajibikaji na uhuru wa kiuchumi ndizo ambazo huwa zinajenga taifa lenye kustawi. Lakini viongozi wanaotengeneza mifumo inayozuia wananchi kushiriki kwenye rasilimali au maamuzi ya taifa, hawa husababisha umaskini wa muda mrefu hata kama nchi ina rasilimali za kutosha. Kitabu kingine ni The Confessions of an Economic Hitman. Mwandishi ni John Perkins. Amekiandika mwaka 2004, lakini toleo jipya na la kina zaidi lilitoka mwaka 2016 likiwa lina visa vingi ambavyo vimeongezwa. John Perkins ambaye alikuwa ni mshauri wa uchumi wa kimataifa anafichua ukweli wa kushtua kuhusu jinsi mataifa maskini yalivyowekwa katika mtego wa kimaskini kwa makusudi kabisa, na hii ni kupitia mikopo mikubwa isiyolipika, miradi ya kifahari isiyokuwa na tija na rushwa kwa viongozi wa juu wa mataifa hayo. Perkins anasema kwamba kazi yake kama economic hitman ilikuwa ni kuwashawishi viongozi wa nchi maskini wakubali mikopo mikubwa kwa ajili ya miradi ya miundombinu, lakini miradi hiyo haikuwa na lengo la kuinua maisha ya wananchi, bali lengo kubwa lilikuwa ni kunufaisha makampuni ya kimataifa na kuzilazimisha nchi hizo kuwa tegemezi. Sasa kwa mujibu wa Perkins, ameeleza kuwa ni kwa namna gani mifumo ya ukandamizaji wa kiuchumi ilivyokuwa inafanya kazi. Kwanza ni kutengeneza miradi ya kifahari, mfano barabara za kisasa, viwanja vya ndege, reli pamoja na vitu vingine. Lakini mbili, kukadiria faida ya juu ambayo si halisi kabisa. Yote hii ili kuhakikisha kwamba inaonekana ni miradi mizuri. Lakini tatu, kutafuta mikopo mikubwa kwa taifa husika kutoka IMF ama World Bank. Nne, ni kutangaza zabuni kwa kampuni za Kimarekani na Ulaya nzima ambazo mara nyingi zilikuwa zinaelewana na nchi husika. Rushwa hutolewa kwa viongozi wa serikali wa nchi maskini ili wasiseme hapana ama wasikatae kuchukua mikopo hiyo. Wananchi hawafaidiki, lakini nchi inabakia na deni kubwa. Na nchi ikishindwa kulipa mkopo huo, mataifa hayo hulazimika kuuza rasilimali kwa bei ya chini sana ama kupitisha sera ambazo zinawanyima wananchi uhuru wa kiuchumi na kisiasa. Sasa katika kitabu hiki Perkins anatoa mifano ya mataifa kama Ecuador pamoja na Panama, ambapo mikopo ya mabilioni ilichukuliwa kwa ajili ya kufadhili miradi ya kifahari, lakini asilimia kubwa ya fedha ziliishia mikononi mwa makampuni ya kigeni na maafisa wachache wa serikali. Nchi kama Iran, nchi kama Iraq, Indonesia pamoja na Saudi Arabia. Hizi ni nchi ambazo Perkins alihusika moja kwa moja katika mikakati ya kiuchumi ya aina kama hiyo. Ujumbe mkubwa wa kitabu hiki ni kwamba ukoloni wa sasa hauji kwa bunduki, unakuja kwa suti za soko huria pamoja na mikopo. Ukoloni huu unaitwa maendeleo, lakini ni mtego wa umasikini kutoka kizazi mpaka kizazi, anasema John Perkins. Sasa ukitazama kile ambacho kinazungumzwa katika vitabu hivi viwili, ukijumlisha na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, utagundua kwamba umasikini wa nchi fulani wala si ajali, ila ni mfumo ambao unajengwa kwa makusudi kabisa. Sasa hapa nisikilize kwa makini. Sipingi juhudi za serikali katika kuboresha na kujenga miundombinu mbalimbali, ila hoja yangu kubwa ni kwamba miradi mingi inatengenezwa kwa ajili ya ajenda za kisiasa na kibiashara na sio mahitaji halisi ya wananchi. Miradi kama barabara, flyover, bandari, viwanja vya ndege ama reli huwa havianzi kwa msingi wa utafiti wa mahitaji halisi ya mwananchi. Lakini miradi hii yote ambayo huwa inaletwa aidha ni sehemu ya ahadi za kisiasa zile ambazo waliziahidi kipindi cha uchaguzi, au ni matokeo ya ushawishi wa makampuni ya kimataifa ambayo yanataka kupata zabuni. Sasa hali hii ndio huwa inasababisha miradi mingi kujengwa katika sehemu ambazo hazina tija ya kiuchumi ama kijamii. Kwa hiyo hata inapokamilika huwa haitoi mchango wa moja kwa moja katika maisha ya mwananchi. Lakini mbili, kitu ambacho nimekiona kutoka kwa waandishi hao ni kwamba mikataba huwa inafanywa kwa misingi ya rushwa na maslahi ya watu wachache. Kama ulivyosikia pale, John Perkins anaelezea wazi kabisa mikataba mingi huwa imejaa gharama zinazopandishwa ama gharama zinazoongezwa, tunaita overpriced, na sehemu ya fedha nyingi huwa zinarudi kama kickbacks kwa wanasiasa ama watendaji wa serikali. Hali hii ndio inafanya miradi kuonekana ni ya gharama sana, lakini isiyokuwa na ufanisi. Kwa mfano, barabara moja inaweza kugharimu mara tatu ya thamani yake halisi, kwa sababu 60% ya fedha huwa zinaishia katika rushwa na ununuzi wa vifaa vya kifahari ambavyo visivyohitajika kabisa. Na kukumbusha, tuna mahakama kubwa zaidi Afrika Mashariki pale Dodoma ambayo imejengwa kwa bilioni 129.7. Lakini na kuhakikishia, Kuna shule hapa Tanzania hazina hata madawati, walimu wanaishi katika mazingira magumu sana. Jambo jingine ambalo nimejifunza ni kwamba miradi mingi huwa inatumia mikopo mikubwa ambayo huwa inazalisha madeni yasiyolipika. Miradi hii huwa haifadhiliwi na mapato ya ndani. Miradi hii huwa inafadhiliwa na mikopo kutoka kwa mashirika ya kifedha ya kimataifa kama IMF na World Bank, pamoja na mashirika ya kibiashara kutoka Ulaya, China pamoja na Marekani. Tatizo ni kwamba miradi mingi haitengenezi faida kwa ajili ya kurudisha deni, na hapo ndipo taifa linapobanwa katika deni kubwa. Kwa mfano, nchi inajenga uwanja wa ndege wa mabilioni, lakini idadi ya ndege zinazotua zinakuwa ni chache sana, jambo ambalo linasababisha uwanja unabaki kuwa mzigo badala ya fursa. Nchi inakopa ili kujenga reli, nchi inakopa ili kununua ndege. Baada ya mwaka, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inakuja na kusema shirika la reli lilipata hasara, shirika la ndege lilipata hasara kiasi fulani. Kumbuka hapo mkopo ulitumika katika ujenzi pamoja na ununuzi. Sasa hivi hapo nchi inapelekwa wapi? Nikamsikia mtu mmoja anasema nchi ipo siku itapigwa mnada. Japo jambo hilo sio rahisi, lakini kwa haya madeni nadhani tunaelekea pabaya. Miundombinu huwa inajengwa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kama John Perkins alivyosema, miradi ya miundombinu isipopangwa kwa kuzingatia uhalisia wa watu wake na ikachochewa na nguvu za kiuchumi za nje pamoja na rushwa za ndani, huwa sio njia ya maendeleo, bali hicho ni kifaa cha ukandamizaji wa kiuchumi. Kwa hiyo sio kwamba barabara, reli, viwanja pamoja na ndege, si kwamba hivyo vitu vyote ni vibaya, la hasha, na hapo usini kopi vibaya. Ila swali langu kubwa ni je, zinajengwa kwa gharama halisi? Zinatoa matokeo gani ya moja kwa moja katika maisha ya kila mtu ya kila siku? Mara nyingi miradi hii huwa inaendeshwa na kampuni za mataifa kutoka Marekani ama Ulaya, huku nchi maskini zikibeba mzigo mkubwa sana wa kulipa madeni vizazi mpaka vizazi. Mwisho wa siku unakuta taifa limefungwa katika mikataba ya kifisadi, viongozi wachache wamejitajirisha, huku wananchi wanalala njaa. Perkins anauita mfumo huu kama utumwa wa kiuchumi kwa njia ya mikopo kutoka taasisi za kifedha duniani. Na mbaya zaidi ni kwamba mataifa mengi ya Afrika ikiwemo Tanzania yanapitia katika hali hii leo. Miradi inayosifiwa hadharani lakini inabakia kuwa chanzo cha mzigo wa madeni vizazi mpaka vizazi. Ukichanganya mafundisho ya vitabu hivi viwili, Why Nations Fail na The Confessions of an Economic Hitman, unapata picha halisi ya taifa ambalo linatapatapa kwenye dimbwi la umaskini, kwa sababu ndani yake lina taasisi kandamizi, taasisi ambazo zinaweka mamlaka mikononi mwa watu wachache, lakini nje yake limebebeshwa madeni ya ajabu kupitia miradi isiyokuwa na tija, kupitia mifumo ya kimataifa ya ulaghai wa kiuchumi. Tanzania ipo katikati ya mvutano huu. Ndani tuna changamoto za uwajibikaji na matumizi mabaya ya fedha za umma, lakini nje tuna changamoto ya mikopo na masharti magumu ya kifisadi. Na yote haya yanaumiza wananchi wa kawaida. Tuna kazi moja kubwa mbele yetu kama taifa: kujenga taasisi jumuishi, kukataa mikataba ya kihuni, kusimamia fedha za umma kwa ajili ya maslahi ya wananchi, na kuhoji, kushiriki na kuwajibisha viongozi wetu. Tanzania ni yetu sote. Kama video hii umeipenda, ipatie like. Kama hii ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare, kisha toa maoni yako. Mimi naitwa James Atilio, mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera, mipango na maendeleo ya jamii.